Kwa hivyo mwalimu anakwambia kashika bakora, haya vua suruali. Mwambie mwalimu, bakora zinapigwa nikiwa na suruali yangu, sipigwi bakora nikiwa nimevua nini suruali. Sababu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, haifai kumtii kiumbe mahali ambapo unamwasi muumba. Kwa hivyo hofu na rajaa zisitufikishe mahala tukavuka mipaka. Haya, kwa hivyo tumekwenda kuona matarajio na hofu jinsi ilivyo. Hofu gani ambayo inatakiwa katika dini ya Kiislamu? Tumedokeza kule nyuma kwamba hofu katika dini ya Kiislamu inatakiwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na adhabu zake. Hiyo ndio hofu inayotakiwa. Hii hofu nyingine yoyote haiwezi kupewa kipaumbele katika imani. Sawa, binadamu anaweza kuwa na hofu ya kimaumbile. Kuna wengine wanamuogopa mjusi, kuna mwingine mjusi anamuogopa, kuna mwingine anaogopa paka. Humu huwezi kuamini. Kuna mtu mwingine kumsogezea paka, mwingine anachagawa, anapandisha na macho yake kwa paka tu. Na kuna wengine hata nyoka wamuogopa. Wale Wagalu na Wagika kule Shinyanga wanamtia chatu shingoni, wanampenyeza kwenye kikwapa, wanamtoa huku, wanacheza naye. Siku moja nilishuhudia hiyo ngoma yao, nikashangaa kwa kweli. Wakaniambia, vipi utakuja Mwarabu? Nikamwambia kwa hapa mimi si Mwarabu, sisogei. Wao wanamtia makwapani, wanamtia shingoni, wanacheza naye, wanasema wamemlea, sio wamemzoesha. Mimi siamini kama anazoeshwa kiasi kile kwa kila mtu, lakini wao ni kawaida. Kuna watu wanaogopa mbwa. Kuna mtu akisikia sauti ya mbwa tu halali, anaruka na usingizi. Kuna watu wanaogopa mende, watu wazima, sizungumzi watoto wadogo. Sasa hizi hofu nyingine lakini kuna watu wanaishi na fisi, kuna watu mbwa mwitu hawamuogopi, kuna watu wanapishana na simba. Kama sisi hatuogopi bahari, watu wa pwani hasa aghalabu hatuogopi bahari. Unaona sasa wingu linakuja kama jumba la michenzani, na wewe mwenye kwenye jahazi unapiga makofi yuhu. Mwenzako huku kafungulia mabomba yote la juu na la chini, anamwaga. Wewe hata habari huna, unaona kawaida. Kila mmoja na kiwango chake cha kuogopa katika maumbile, lakini dini inazungumza kumwogopa Mwenyezi Mungu na adhabu zake kwa kiasi ambacho hofu hiyo itakujengea uwezo wa kuacha kumaasi Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio hofu ya dini. Na matarajio ya dini rajaa ni kumtarajia Mwenyezi Mungu kwamba anayo misamaha kemkem kwa dhambi zozote ulizofanya ukitubu kwake kabla hujafa. Inna Allaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yughargir, hakika Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja wake muda ambao kwamba hajakoromeza, yani roho haijafika kwenye koromeo, haijafika balagatil hulqum, anasamehe. Kwa hivyo unajenga matumaini na rehema zake na kwamba kuna pepo. Yote haya yanakusaidia katika kujenga imani. Tamaa za kilimwengu zipo. Mfanyabiashara ana tamaa, aliyeomba kazi ana tamaa, anayekwenda kukopa ana tamaa. Kuna watu wakiwaona matajiri tu wanajenga tamaa. Akaja msikitini leo, sitoki, huenda akatoa chochote. Wako watu wanajenga hizo tamaa. Si tamaa za kumtoa mtu kwenye dini, lakini ukiziendekeza zitakuharibia tabia njema na mwisho utavunja sheria za Mwenyezi Mungu. Lakini tamaa ya kweli, matumaini ya kweli uyaweke kwa Mwenyezi Mungu kwa kutarajia rehema zake na pepo yake, na hofu ya kweli muogope Mwenyezi Mungu kwa kuogopa adhabu yake. Na ndio maana mtu anapotaka kujenga ucha Mungu, Ni vizuri awe na yote mawili, awe anamuogopa Mwenyezi Mungu ipasavyo ili aweze kuacha dhambi, na anamtarajia Mwenyezi Mungu ipasavyo ili aweze kutenda vitendo vyake. Lakini ikitokea kuzidi upande mmoja, basi bora uzidi upande wa hofu kuliko kuzidi upande wa tamaa. Lakini pia Imamu Nawawi kayatoa mazingira mazuri sana, tutanukuu maneno yake katika kuleta balance baina ya hofu na rajaa. Anasema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu kinachoitwa Riyadhus Salihin, katika mlango wa al-khawf war-raja, anasema hivi: wa'lam anna al-mukhtara, nafahamu kwamba kilichochaguliwa na wanawazuoni, lilabdi, kwa mja muumini, fi hali sihatihi, katika hali ya afya yake, an yakuna khaifan rajiyan, awe ana yote mawili, anamuogopa Mungu upande mmoja na anamtarajia Mungu upande wa pili, katika hali ya uzima. Tena viwe sawaan, viko sawa sawa, ikiwa anaweza amtarajie Mwenyezi Mungu kwa 50% na amuogope Mwenyezi Mungu kwa 50%. Iwe 50 kaweka huku na 50 kaweka huku, katika hali ya uzima. Lakini wa fi halati marad, katika hali ya ugonjwa anatakiwa zaidi aweke matumaini, an yurajiha janiba raja, atilie nguvu upande wa matumaini. Wakati anahisi mimi naweza nikaondoka duniani wakati wowote, asiwe mtu wa kukata tamaa, aseme inshallah Mwenyezi Mungu atanisamehe makosa yangu, inshallah Mwenyezi Mungu mema yangu atapokea, inshallah Mwenyezi Mungu mimi ataniingiza peponi. Isiwe mtu yuko kwenye hali ya kuumwa, hali ya kukata roho, alafu kisha kata tamaa na pepo, mio motoni, mio motoni, wakati yeye tena ndo anakaribia kukata roho. Imamu Nawawi anasema hii sio mahala pazuri. Pazuri aseme inshallah Mwenyezi Mungu atanisamehe makosa yangu, inshallah na mimi nitaipata nini? Nitaipata pepo. Akate roho akiwa katika matumaini. Na hili linatuongoza kuwa unapomtembelea mgonjwa usende kumkatisha tamaa, ukafika pale ukasema unakiona si ulikuwa unatamba wewe kwa vyeo na nini? Haya sasa kipo wapi? Subiri moto wako. Malaika wanakusubiri na marungu. Walikwambia hao malaika kwa unamsubiri jamaa na marungu. Unamkatisha tamaa kama vile wewe ndo mgawaji wa nini? Wa ile pepo. Na Mwenyezi Mungu anasema wala taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote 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 kabisa. Siku moja nilisomesha aya hii, mtu mmoja akasema, je, shirki? Akasema shirki, Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lakini na hiyo shirki iwe mtu kafanayo. Hatuzungumzii kusamehewa duniani, tunazungumzia akishakufa mtu kafa na shirki, Mwenyezi Mungu hawezi kuisamehe, kwa sababu ule ndio msingi wa kuabudiwa yeye umevurugwa. Lakini kama duniani alikuwa mushriki halafu akatubu kabla ya kufa, Mwenyezi Mungu anaweza kumsamehe akitaka. Kwa hivyo bado nafasi ya kusamehewa ni kubwa kuliko nafasi ya kuadhibiwa. Na ndio maana wakati mtu yuko kwenye hali ya umatuti, hali ya kuumwa, asikate tamaa. Na yule anayekwenda kumtembelea asimkatishe nini? Asimkatishe tamaa. Akifika pale akamwambia wewe motoni tu, huna lolote na nini, hapana. Na kwa hivyo vile vile katika mawaidha yetu ya kila siku, najua tunatofautiana wahadhiri. Kuna wahadhiri wengine ni soft, laini. Kuna wahadhiri wengine ni wakali. Kuna wengine tunakwenda kati na kati. Tunaelimisha zaidi. Yaani mimi mara nyingi nimependa kuchagua mbinu ya kusomesha kuliko mbinu ya kukemea na kufoka. Zamani Amiri Ali anajua nilivyokuwa mkali kweli kweli, nilikuwa moto mimi zamani. Nikisimama mahala mimi nawaka tu. Lakini sasa utu uzima unakuja na yake. Si unaona huu wage unaitwa wage huu.
Page uwe ushakuja hapa kunipa onyo, bwana wewe ushazeeka, mambo ya vichinchiri vishakwisha, eh? Kwa hivyo kila utu uzima ukija unakuja na yako. Kama ulikuwa ujana ulipita na yako. Sasa kuna baadhi ya watu kwa tabia zao ni wakali. Kwa hivyo hata akizungumza mambo ya pepo anazungumza kwa hasira. Na huko peponi si mchezo, peponi kuna mahurul aini, sio wakavirondo hawa dunia. Sasa anapiga kelele, anaizungumza pepo anafoka. Wakati pepo kule la yasmauna pia lagwan wala ta'sima illa qilan salaman salama. Kule peponi kwenyewe hakutakuwa na maneno ya ukali wala hasira. Ye hajafika anaanza ukali huku. Pepo haitaki ukali. Pepo inataka matumaini. Zungumza na watu kwa utaratibu kwenye jambo la pepo. Halafu na kuna mwingine anazungumzia motoni na adhabu za kaburi kwa kuchekesha. Sasa kaburini kuna shujaa la akhira. Ana meno huyo kama pembe. Ala, wewe namna gani bwana? Hizi ni adhabu al-qabri. Sasa lazima uzizungumze kwa uzito wake. Sababu ndio hisia. Na moto uzungumze kwa uzito wake. Sasa maumbile hatuwezi kuingilia sana kwa sababu kila mtu kama nilivyosema alipozaliwa na alipolelewa. Lakini tujitahidi wakati tunazungumza mambo ya pepo tuweke matumaini. Wakati tunapozungumza mambo ya moto basi tuweke ukali, sababu ndio mahali pake. Kwa sababu Qur'ani ndivyo ilivyotuambia. Kwenye mambo ya moto Qur'ani unaiona inatumia maneno magumu, makali, mazito. Kwa mfano kuna sehemu moja inasema yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, malaika watawapiga nyuso zao na sehemu zao za nyuma. Unajua kama Qur'ani haitukani, lakini wewe unatukana. Hebu pata picha, malaika wanampiga mateke mtu wa motoni usoni, halafu ipate picha na mateke mengine anapigwa nyuma, itakuwa wapi? Na adbar ni jamu ya dubur. Dubur ni nini? Si tafsiri mimi. Nakuacheni nyote mnajua maana dubur. Kwa hivyo ina maana watu wa motoni watachezea mateke ya malaika kwenye nyuso na kwenye duburi. Hapa duniani sisi hushuhudia katika nchi ambazo haziheshimu haki za binadamu kuwapiga mateke raia. Vyombo vya ulinzi na vinawapiga mateke raia usoni, ujua wa adbara. Lakini ile ni adhabu imewekwa motoni kwa ajili ya watu wabaya. Na wamesema wanazuoni, teke moja tu unalopigwa maumivu yake ni masaa 24. Alafu unapigwa jingine masaa 24, unapigwa jingine masaa 24. Wanazuoni wameelezea ile al-adhabu min jinsi al-amal, adhabu ya motoni itakwenda sawa sawa na kitendo cha dhambi kilichofanyika duniani. Kwa hivyo kama kuna mtu alikuwa akiingilia watu kinyume cha maumbile akaingia motoni, mmoja katika adhabu zake itakuwa na yeye kuingiliwa kinyume cha maumbile. Ndo al-adhabu min jinsi al-amal, adhabu itakwenda sambamba na kile kitendo. Lakini wala adhabu al-akhirati akbar, isipokuwa adhabu ya akhira itakuwa kubwa zaidi. Sasa ukubwa huo ndo wanaozungumzia kuwa huko kutakuwa na zakari za chuma halafu zimepashwa moto kama mitaimbo ya kufulia nazi. Asukumiwe mtu kama alikuwa msukumia mwenzake duniani, yeye kalisukuma la nyama huku na magozi, lakini la kwake litakuwa la chuma na limepata moto mpaka lifike kwenye utumbo. Wa inna ilaihi rajiun. Sasa ndo pale nikasema kujenga hofu ni sehemu ya kuimarisha imani, lakini ujenge hofu kwa hoja zilizomo ndani ya dini na uwaoneshe watu kuwa dhambi hii madhara yake duniani ni haya na akhera yake ni.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Bibi Aisha kwamba peponi hapo utakuwa na wajane, utakuwa na wali watupu. Bibi Aisha akasema, sasa hiyo pepo itakuwa raha, itakuwa karaha. Akamuuliza kwa nini? Akasema mimi uliponiingilia kwa mara ya kwanza niliumia kwa sababu nilikuwa mwari, halafu nikawe mwari tena huko sitaumia tena huko peponi. Akaambia peponi utakuwa mwari, lakini maumivu hayapo, itateleza tu mpaka Maka utelezi, hakuna kabisa. Unaona pepo inavyozungumzwa na moto unavyozungumzwa. Pahala pa kuweka hofu Mwenyezi Mungu anatuwekea hofu, na pahala pa kuweka matumaini anatuwekea matumaini. Tizama Mwenyezi Mungu anapozungumza, laisa lahum ta'amun illa min dhari' la yusminu wala yughni min ju', hawatakuwa na chakula huko motoni isipokuwa kutokana na miba inayoitwa dharia. Ni aina ya miba. Miba hii ni migumu kuliko mwiba wa mchongoma, kuliko ile miba ya kutengenezea shazia za kushonea kofia. Miba hii iko miba inafanana kidogo na hii Waarabu wanaijua majangwani, ikiwa na shida na njaa sana ikiwepo, wanaichukua wanaitwanga, alafu wanampa ngamia ale. Ngamia sio binadamu, kwa sababu kwanza michungu alafu migumu, na kwa sababu ngamia mdomo wake unacheza taya la chini na la juu kama mkasi, unakwenda hivi na hivi, yani yanasaga meno yake. Kwa kipewa naye anaendelea kuisaga na anaimeza kwa uchungu sana. Sasa kule laisa lahum ta'amu illa min dharia, hawatakuwa na chakula isipokuwa cha miba ya dharia, miba ya shazia, kama hizi sindano za kushonea. Ni migumu, chungu, inachoma. La yusminu wala yughni min ju', haitii mafuta mwilini wala haisaidii penye njaa. Alimradi utie kitu mdomoni tu kutokana na njaa. Ile la yusminu inatokana na neno samni, ambayo maana yake ni fat, haina fat, na binadamu anahitaji fat ndani ya mwili wake. Maziwa ya mama anayonyonya mtoto yana kiwango fulani cha fat ambacho kinakwenda kumsaidia ndani ya tumbo. Na mabingwa wa kuokoa maisha ya mtu, ikiwa amepatikana mtu ana njaa ya muda mrefu, kama wale wanaozama baharini wakaokotwa au wanaopotea, kitu cha kwanza wanapewa maziwa au samli, kitu cha mafuta mafuta kwanza kiingie kwenye nini, kwenye utumbo kwenda kulainisha, na asali anaweza kapewa kwa ajili ya kwenda kulainisha. Kwa hivyo fat inasaidia sana, mafuta mafuta yanasaidia sana katika kutengeneza mwili na kuokoa maisha. Lakini anasema huko la yusmin, haitoi fat yoyote, wala yughni min jua, wala haitoshelezi na njaa. Njaa iko pale pale, unajidanganya tu kama kutafuna Big G. Uko na njaa alafu katafune Big G utashiba? Big G unafyonza mate yako mwenyewe. Sukari ya kwanza ikimalizika, ya pili ni mate. Bure tu. Kwa hivyo la yusminu wala yughni min juu. Anakuonesha kuwa katika adhabu za akhera jinsi mambo yatakavyokuwa. Wanazuoni wamekwenda mno, wasema mtu ambaye anachukua wake za watu akaenjoy nao, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamuumbia taswira ya wake wengi kuwa ni wake zake, anawapenda, wanamuuma, alafu yeye atakaa mahala kitako hivi, jongoo hapandi mtungi.
Mtu mzima yuko kwenye subhana rabbiyal ala bihamdi, subhana rabbiyal ala bihamdi, anapo bwana, hii ni samia Allahu liman hamida, hasikii, yuko subhana rabbiyal ala muda wote. Sijui watu wazima tumefahamiana bado, wengine hawafahamu, mmezungumza Kiswahili cha ndani kweli kweli. Jongoo hapandi mtungi, mtu mzima atakuwa yuko chini anapepea kama mguu, hanyanyuki. Halafu wale wote wake zake, alafu wanakuja vijana wanaoshughulikia barabara, naye anaona hivi, namjia hamu, lakini mambo hayamo, roho inamuuma. Atamtengenezea Mwenyezi Mungu adhabu namna hii kwa makusudi, kwa sababu ala adhabu min jinsi al-amal, kutokana na vile vitendo alivyofanya duniani, akienjoy yeye kutembea na wake za watu. Sasa naye atatengenezewa mazingira kama hayo, aumie roho yake, aone uchungu waliokuwa wakiwafanyia watu wengine. Ndio yale ninasema, ukijenga hofu, ijenge hofu kwa hoja za kidini, uone watu jinsi watakavyokuwa wanaipokea. Lakini na kwenye matumaini ndio huko kwamba peponi Mwenyezi Mungu, wanasema wanazuoni katika maeneo mbalimbali, atampa uwezo binadamu wa kujitengeneza anavyotaka. Yaani unakwenda kwenye kioo unajitizama, unasema kule duniani pua yangu ilikuwa pana, nataka iwe refu. Unaulizwa na malaika, saizi ipi? Kama kisheti? Kama nini? Kama karafuu? Kidogo tu, hebu ivute. Unaivuta hivi inakuja zake. Hapo zaidi kidogo, punguza. Unarudisha. Umefahamu? Kule Mungu alinipa masikio makubwa mpaka watu wananitania wananiita propela. Kwa hivyo nataka sasa yapungue kidogo. Haya yawe vipi? Yawe kama ya kuku tu. Madogo sana. Ongeza kidogo. Hapa saizi sasa. Unaondoka. Rangi, okay, leo nataka niwe mweupe. Alafu siku leo nataka niwe mweusi. Shokuto nataka niwe kama Mchina na vijicho vidogo. Leo nataka niwe mzungu na manywele ya gold. Hivi unajitengeneza unavyotaka. Kila siku kama unavyovaa nguo. Raha iliyoje ya pepo na matumaini yake. Kula. Nafikiri na mimi ndo nitakayeumia zaidi kwa kwenye kula. Maana mimi katika kula si kalili, eh? Yaani wewe unachokifikiria. Mwenyezi Mungu anasema lahum fiha ma yashauna waladaina mazid, watapata humo peponi wanachokitaka. Sikiliza vizuri, ma yashauna, wanachokitaka. Huku duniani huwezi kupata unachokitaka muda wote, huwezi. Huku kwetu mimi na Amiri Ali wapenzi wa pweza, lakini kuna msimu na pweza umeadimika. Sio tu kwamba huna pesa, unaweza kuwa pesa unazo, lakini pweza hayupo, utampata vipi? Hasa mimi niko hapa natamani ntalali, na ntalali ziko Tabora, nazipata vipi? Mpaka nisiagize kwa ndege. Kwa hivyo unaweza kutamani kitu, lakini kitu hakipo pale unapotamani, lakini kule chochote unachotaka wakati wowote kinakuja. Unataka nini? Mimi nataka, sijawahi maisha yangu mimi kula ndege anaitwa yange yange au ndege Mwarabu. Ala, sasa unataka umle mbichi au wa kuchoma? Aje wa kuchoma. Unaletewa hapo hapo tayari, ameshakuwa tayari. Unajua mimi kule duniani nilikuwa kila nguru alikuwa haniletei hali nzuri ya tumbo. Au utatengenezewa tumbo lako. Sema unataka nini? Anakuja. Yaani chochote kile unachokitaka wewe katika vyakula, vinywaji, matunda unavyotaka wewe. Vyakula vile vinataka. Sasa huku duniani unaweza kuwa huvipati, inawezekana una afya imekuzuia, pengine una sukari duniani umekatazwa kula halua. Sasa Arabu duniani nilipata mtihani wa sukari, hiyo sukari ishaondoka, hamna kitu. Sasa unataka nini? Nataka halua. Sinia ngapi? 10. Utazila kwa wakati mmoja hizo? Sasa tumbo langu dogo, tutakuongezea tumbo. Tumbo linakuja. Piga sinia zako maliza. Alafu bibi sasa nataka nirudi. Oh, wapi narudi na. Lahum fiha ma yashauna waladaina mazidu, watapata wanachotaka na kwetu kuna nyongeza. Hiyo nyongeza hajaitaja Mungu. Mimi naizungumza ile ma yashauna. Hii mazidi ni siri yake mwenyewe. Nyongeza ataongeza nini?
Mwingine anasema ya Rabbi, unajua kule duniani sisi tulikuwa Waislamu kama ulivyotaka, na nguruwe ulimharamisha kwenye Qur'an, na mimi sijawahi kumla hata siku moja. Vipi utaniruhusu? Au hakuna haramu yake? Piga! Haya, sasa una haraka gani wewe kula nguruwe duniani? Kumbe peponi ukimtaka utampata. Kwani ikiwa hujamla hapa utakufa? Mwache. Ukifika huko. Mwingine anasema mimi sijawahi kula nyoka, nilikuwa namuogopa ana sumu. Sasa unamtaka vipi? Aje na sumu asije na sumu? Aje na sumu yake, lakini nsife. Ufi huko hakuna kufa. Haya, piga nyoka lako. Sasa hii dunia inatubabaisha nini? Yenye umri wa miaka 60, 70, 80, umepata miaka 100, na ukifika miaka 100 unaongozwa, unalishwa kwa kijiko kama mtoto mdogo, unavalishwa nepi hasa, usije ukajisaidia ikawa aibu. Inatubabaisha nini wakati akhira kumbe ni kubwa, khalidina fiha abada, na ina nafasi ya kila kitu. Nilichogundua wakati mwingine uelezeaji wetu sisi katika maeneo ya pepo na moto haujitoshelezi. Na kwa kuwa haujitoshelezi, tunakuwa hatufikii upeo wa kuwapa watu hofu katika jambo la moto na kuwapa watu matumaini katika jambo la nini? La pepo. Wanadawa wenzangu, tujiongeze katika kuzungumzia moto na katika kuzungumzia nini? Kwa mfano, motoni hakutakuwa na kufa. Hilo baya kwa motoni. Maana motoni ingekuwa unakufa, si ungesema navumilia basi alafu mkifa? La yamutu fiha wala yahya. Kifo hakuna na uhai wa maana haupo. Si balaa hilo? Maana duniani unaweza kufanya kosa ukahukumiwa kifungo cha maisha, lakini si kina mwisho. Mwisho wake unaweza kupata msamaha wa rais au mwisho wake ukafa gerezani. Lakini motoni hakuna msamaha wa Mungu wala hakuna mwisho wake kufa. Continuous. Pepo nayo haina kifo wala haina kuzeeka. Sasa kutokuwa kuwepo kifo motoni ni janga. Maana watu wa motoni watatamani kufa. Kama walivyosema kule Mwenyezi Mungu kwa nukuu, waqalu ya Malik liyaqdi alaina rabbuka, watasema ewe Maliki ambaye ndio msimamizi wa moto, mwache Mola wako atuhukumu atumalize sisi.
Mambo yaishe.
Hakuna habari, ni khalidina fiha abada. Lakini kwenye pepo Mwenyezi Mungu anawapa nafasi viumbe kukaa milele peponi, wakati ukweli ni kwamba hakuna anayestahili kukaa milele peponi. Nitakwambia kwa nini. Kwa sababu mimi na wewe kama tumeanza kuswali na sala zetu zikaanza kuandikwa kwamba ni sala za watu waliokuwa mabaligha akili, ndio huko miaka 17, 18 ndio tumeanza kufunga, funga zikaandikwa kama watu ni mabaligha akili. Chini ya hapo tulikuwa tunajifunza. Ramadhani tumefunga, kiu kikubana, unaingia chooni, unafungua bomba mfereji, unatia mdomo, unapiga mafunda mawili, unafunga, unarudi unajipangusa kwa ukosi wa shati, unasema nimefunga. Ndio tulivyokwenda. Unasali, mwenzako kakugusa, babu sitaki, afu unaendelea. Ndio sala za utotoni tulizopata sote sisi. Unasujudu, unatazama nyuma. Unasujudu kwa utosi hapo tano, unatazama nyuma. Alafu sasa hii mwalimu yule asali, unasema utotoni tumefanya mambo chungu basi tumelelewa na misikiti sisi. Lakini tulipofika kwenye umri wa miaka 15, 16, 17, 18 ndio tumeanza sasa kuwa sawa sawa kwenye madaftari yetu ya sawa. Unakwenda ukishafika miaka 60, 70, ibada zenyewe mashaka. Unajikongoja kongoja mara hivi. Imamu kesha nyanyuka, Allahu Akbar, wewe ndio kwanza uko chini, unahitaji nini? Winchi la kukunyanyua. Allahu Akbar, unajileta juu. Hoi, mara umeshika viambaza, mara umefanya hivi. Sasa kama Mwenyezi Mungu angesema na yatizama yote haya katika ibada, tungestahili nini sisi? Kitu kidogo sana. Angesema haya na kuingiza mimi peponi ukakae karne nzima, miaka 100, Au utakulipa mara 10 kama alivyoahidi ya kila ulichokitenda. Upigiwe hesabu yako, ukakae miaka 1000, alafu unaambiwa basi ngoma imekwisha, unafutwa. Tungemdai Mungu pepo kwa hoja gani? Tungedai malipo ya ziada kwa hoja ipi? Lakini akasema kwa rehema zangu mtakaa humu milele, khalidina fiha abada. Kwa hivyo lazima tujenge matumaini ya pepo na tufanye bidii sana kuitafuta nini? Kuitafuta pepo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya pepo ameweka rehema nyingi sana. Mimi nafikiri kwa leo si haribu sana hii mada. Kwa hapa palipofika naamini panatosha. Mmenisikiliza na washukuru sana, na wale wote ambao wametupata kwenye mitandao tumekuwa pamoja. Sijui kama wakati wa Isha umekaribia uko mbali sana. Kwa hivyo adhana saa ngapi kusikiliza? Lakini wakati umeshaingia. Basi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.